Garage yetu? Eh? Ulikuwa unafanyaje? Eh?
Mi sina ubaya anko, unajua ni vile jana nilibaniwa kama nini managing director wa Afya Center.
Ati unasema nini?
Sasa akina Piento na akina Katunge walinifukuza. Unajua last year walienda wakanielect, sasa nikakuwa leader wao. Sasa jana walienda wakanisaka, alafu wakanifuta. Alafu sasa kuna vile niliona anko fulani ameingia huku, ndo mimi nikamfuata.
Eh. Mm.
Anko, unaweza kuwa na tembo niende nikakunywa chai? Huyu kuna vile nahisi njaa huku kwa matumbo.
Eh.
Juu maisha imekuwa gumu huko nje, hata unaomba mtu 10 bob akwambia vile maisha imepanda. Sasa nashindwa sasa, yao ikipanda sisi na sisi yetu itakuwa aje? Mi hata nashangaa, hata mkitani wabebeage huku maji na chakula ya ng'ombe akiwa wala itafanya.
Hebu toka na uende.
Cha ukweli umeamua kunifukuza.
Wewe, hebu amka na urudi kule ulikuwa.
Mwisho huko nje vile kumekauka akiwa rai. Mi si feel poa nikitoka huko nje, najua tu sita survive huko. Unajua tumeachana na Katunge, tumeachana na kina Kapiento wote. Mi hata sijui, naomba tu serikali nione tu. Maisha imekuwa gumu sana kama chokora, lakini juu umekataa, itabidi tu niende. Mungu atakubariki anko.